أستقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Na nikiangalia wakati naona kuna robo saa. Hikma ya kumswalia mtume ni nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu taslima. Swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume ni rahma. Swala ya malaika kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tazkia. Swala yetu sisi tunaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ni dua twamuombea bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya kumswalia mtume kihakika yarudi kwetu sisi, kwa sababu kama malaika washamfanyia tazkia bwana mtume. Kumfanyia tazkia bwana mtume ni nini? Ni kwamba malaika wamuombea kwa mtume na kumwambia Mwenyezi Mungu, huyu bwana yuastahiki rahma zako, mshukishie rahma zako. Ni tazkia, bwana mzuri, bwana mrahimu, bwana kadhaa. Wanamsifu malaika kwa wanamsifu mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapomswalia mtume ni dua, na ile dua Mwenyezi Mungu aipokea, ampa bwana mtume. Akimpa bwana mtume, na ndio sisi upata. Shufaa ya mtume ni ya wenye kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitaka kuwa karibu na bwana mtume siku ya kiyama, ni uwe umemswalia sana bwana mtume katika ulimwengu huu. Na hizi zote ni nusus sahihi. Inna aqrabakum inda Allahi manzilatan yawm alqiyama aktharuhum alayya salat. Alo karibu zaidi kidaraja nami siku ya kiyama ni mwenye kukithirisha kuniswalia mimi. Unapomswalia mtume, moja ni kwa 10, bali katika riwaya nyingine ambazo kwamba zimepokewa katika madarisi za Kiislamu ni 1 kwa 1000. Tena akuswalia Mwenyezi Mungu katika swafu 1000 za malaika. Malaika waliojipanga swafu 1000, Mwenyezi Mungu akuswalia wewe mbele yao. Na swala ya Mwenyezi Mungu ni nini? Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ile swala yake kwako wewe ni kukutoa kwenye dhulma, kukutia kwenye nini? Kwenye nuru. Kwa lugha nyingine ni kukutoa kwenye nini? Kwenye uovu na kukuleta kwenye nini? Kwenye mwanga, kwenye wema. Tumswalieni mtume kwa sababu tukimswalia mtume ni faida kwetu sisi na twapata sisi. Yeye ndiyo ila ya kuumbwa huu ulimwengu. Sisi twasoma wama khalaqtul jinna wal insa, twajua ila ya kuumbwa majini na binadamu ni nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Lakini si illa ya mwisho, ndiyo ni katika illa, lakini illa ya mwisho ni Bwana Mtume. Hizi ni illa nyingine za chini chini. Kama wewe umepanda mahindi utasema umepanda, si Mungu amepanda, si ndio? Umeshika jembe wewe ukapanda wewe, si ndio? Lakini mwisho twajua illa ya mwisho ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Huna uwezo hata ukashika jembe ukapanda pale kukua kile kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Kwa hivyo sababu ya kuumbwa sisi ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili ajifundishe hiyo ibada ya kumwabudu nani? Ibada tutamwabudu vipi Allah? Mwasemaje mashekhe, tungeliweza kumwabudu Allah sisi kwa fikra zetu tukaachiwa huru? Tungeliweza kumwabudu Allah kwa hii namna? Singeliweza kumwabudu Allah. Kwa hivyo hiyo ibada yenyewe yamtarajia nani? Mtume aje aifundishe, ndio illa ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu akampa mtume ibada, ibada ile mtume akakupa wewe uifanye. Mwanzo ampewa nani? Hukupewa wewe, ampewa mtume. Ndio wasita baina ya Allah na waja wake wote ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir bin Abdullah al-Ansari amuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema nini? Ma awwalul khalqi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya. Qala ya Jabir inna Allah khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nurihi. Nuru ya mtume ndio ya kwanza kuumbwa, na katika hii nuru wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin, viumbe baada ya viumbe vimetokamana na ile nuru ya Bwana Mtume. Kipande kikaundiwa viumbe kadhaa, kipande chengine kikaumbiwa viumbe kadhaa, namna hiyo hiyo. Kwa hivyo yeye ndiyo wasita wetu sisi kwa Mwenyezi Mungu. Ni mrongo ikiwa utasema wewe uenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hata hizo aya pia hamkuzielewa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Haipingi hiyo tena, hiyo ndio ya kuelekeza kule kule. Tumuulize huyu alqaribu almujibu, tunataka kukuomba, tukuombe vipi? Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka. Huyo alqaribu almujibu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun mujibu. Qaribun mujibu asema nini? Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka. Huo karibu mujibu ndio asema namna hiyo. Kivyo vyote mtume ndio wasita. Sasa siku ya kiyama ni mtume apewe makam yale ambayo kwamba tumuombea, makama al-Mahmud, akipewa mtume ile shafaa, ndio sisi ambao kwamba twastahiki kuingia motoni kabisa, si wale ambao kwamba moja kwa moja peponi, la, wale wanaostahiki kuingia motoni na wao wafanyeje? Kwa hivyo ukimswalia mtume wewe, ile swala ya mtume yarudi kwako wewe faida yake, ama arudi kwa mtume moja kwa moja? Kihakika mtume apata, lakini akipata ni kwa sababu fanyeje? Akushikililia wewe tu. Akupata yeye, umpata. Twashukuru hudhur. Hakuna raha kama kuungwa na watu. Wama hurrun yuqimu bidari hunin walau kanat maqarra alwalidaini man lam ya'ish baina aqwamin yusarru bihim fadahruhu abadan hammun wa ahzanun fa atyabul aishi ma linnafsi fihi hawa.
Sama alkhayati maa alahbabi maidanun wa akhbathu alaishi ma linnafsi fihi adha hudhuru aljinani maa aladai niranun. Angalia hivi tulivyokaa, tulivyobanana sisi, lakini kwa sababu ya Mtume hakuna anayelalamika. Ni kwa sababu mapenzi ya Mtume yametukusanya, yametufanya sisi kitu kimoja. Na leo kama ingekuwa ni mkutano wa mwanasiasa isingelikuwa namna hii, ingekuwa huyo ungulika hivi, hakuna barnamiji mzuri hapa, hawajui mipango hawa. Lakini sama alkhayatu, ile tundu ya sindano mala ahbabi, lakini uko na watu mnaopendana maidanu, huo ni uwanja mpana sana. Na ule uwanja unaona ni mpana, lakini maadai ni iranu, ni moto wa jahannam ule, hakukeliki. Kuungwa na watu ni kitu kizuri, lakini kuungwa na jamaa yako, kuungwa na jamii yako ni kitu kizuri, bali kuungwa na ndugu zako kitu kizuri zaidi zaidi. Washukuru watu wametuunga, haina haja kuwataja, lakini watu wametuunga. Twashukuru sana, na twashukuru zaidi kwa kuwa tumeungwa na jamaa zetu. Namuona Sheikh Salim leo ameingia na nini na Zafa kutoka Markaz Swalihin huko na Kiswahili. Kuungwa na jamaa yako ni raha, lakini kuungwa na ndugu zako ni raha zaidi. Na leo naona ndugu zangu wote wako hapa, Sheikh Muhsin, Sheikh Hussein, Maulana hapa Al-Qadhi, Sheikh Muhammad yuko hapa, japokuwa nataka kumwibia dakika zake, lakini naimiliki ile radhi yake. Kwa hivyo tupendaneni Waislamu. Utesi hauna maana na sisi wala hautotusaidia lolote. Na mashekhe, nimekaa nikafikiria mimi tuna masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sidanganye na elimu yako na nini, lakini ikiwa waenda namna ambavyo kwamba mtume hataki uende, kwa sababu wewe una ghera sana, kwa sababu wewe una mapenzi sana, basi ujue kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia yuwakungo. Mtume hataki Waislamu watandukane. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Mkiona utesi Waislamu, ile nguvu yenu yaondoka. Leo matatizo yanayotukumba sisi katika mji wetu wa Mombasa ni ya kusikitisha sana. Leo uje uone mashehe wateta huku Waislamu waingia makanisani. Hebu niambieni jamani, kweli sisi ni wakuteta? Ndiyo, tuna tofauti zetu. Tofauti nyingine zina miaka 1000. Awe una nini nazo wewe? Zimemshinda babako, zimemshinda babu yako, zimemshinda babu wa babu yako huko. Miaka 1000 tofauti hizo ziko. Ndiyo, nyingine za miaka 200 hapa juu, lakini nyingine ni miaka 1000. Kwa hivyo naambia nyinyi maamuma, ukiona shekhe asema wala dhalin, ukimwangalia ni mrongo huyu, wewe shika lako, na wewe una akili, manake Mwenyezi Mungu pia naye atakwenda kukuhukumu. Na wewe pia una akili. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atakuuliza wewe umesikiza lakini umefuata ile sama ukufuata. Ukiona shekhe akupeleka hivi, jiepushe. Msitete nyinyi. Pengine vita vyetu tuacheni sisi mashekhe, maana washekhe wamekuwa matatizo. Hata chembele wengine usema afadhali wanasiasa huteta, lakini wakati wa kuzikana utaona zile sifa atakazomwagiana. Shekhe mwenzako ahudhurii mazishi. Kwa hivyo nyinyi maamuma msitete nyinyi. Mkiona hawa mashekhe wateta, nyinyi fanyeni maulidi mkae pamoja. Maashara alhadhirin, namkaribisha ndugu yangu, mdogo wangu lakini ni mkubwa wangu, mdogo wangu kiumri, mkubwa wangu kimaarifa, Sheikh Muhammad. Yeye ni mudir wa markaz na ndio Sheikh tariqa wa Kisauni. Kwa hivyo tutamkaribisha sisi na tuwapenda markaz, tuwapenda Waislamu wote. Tofauti zetu sisi, kila mmoja na akili yake, ajue kwa Mwenyezi Mungu atajibu nini. Lakini tuwapenda mashekhe wote sisi, wala hatuna chuki na mtu, na sisi tujilazimisha kwa adabu.
Kama mtu anaona kama kuna matatizo pengine yako sehemu nyingine, asialete Zainul Abidina, aende huko kwa sehemu nyingine. Kama mtu yuko London, sawa, na anatoa contact zake pale, wasiliana naye kule London. Lakini sisi hatutaki bughudha na mtu. Tuna dawa yetu twafanya, twaelimisha watoto Qur'an, mmesikia Qur'an yasomeshwa. Hii ndio kazi twafanya, hatutaki bughudha na mtu. Taka Waislamu washikane, wapendane. Sheikh Muhammad, wakati ni wako, sikupangii wakati. Wewe zungumza mpaka utakaposema basi. Sayyidi yuko hapa ataendeleza.